Tuwa pole, kuna siku tu Yanga itacheza na PSG.
Anacheza kamari
Simama ucheki pisi ile.
Acha wewe usigom wewe, acha usituharibie mudi. Bana.
Cheki moto ule. Sasa sikia. Hii kama vitani, sawa? Mmoja anashambulia, mwingine anakava.
Mimi nimewahi na cover.
Ah, nisikilize basi kwanza kwa makini, sawa? Wewe unamuita, sawa? Alafu mimi nakuja na kupambulisha kama bosi, yani wewe unakuwa kama bosi. Kwa nakuombaomba misaada lazima ingie kwenye box. Sawa?
Imeisha.
Cheza sasa kama Pele.
Tuko sawa.
Mimi nakuja natokea mbali, sawa? Yaani najifanya kama hatujuani. Yaani kama hatujakuwa wote.
Imeisha.
Mtoto kiume najituma na nguvu tena jasiri, hata shule sikusoma, sikuwa na hela, sikuwa akili so nipe dili.
Ah, Nembo mambo.
What do you mean by that?
Brother, sister, samahani. Naomba niongee na brother hapa mara moja. Sawa?
Unanifahamu?
Kakaangu samahani, sawa? Mtaa mzima hapa unajua wewe una magari mengi zaidi ya 10 na hili ni moja ya gari yako, si ndio? Ila nakuomba, mtoto wa sister yangu anaumwa, tulikuwa tunaomba tumpeleke hospitali tuwazime gari moja na dereva, kama unaweza ukatusaidia. Mungu atakubariki na nini. Tunafahamu mtaa huu bila wewe hatutoboi.
Ah, basi usijali, usijali, tuko sawa, tuko sawa, tuko sawa.
Brother, nashukuru sana.
Matatizo ni ya kwetu binadamu na mimi naelewa.
Nashukuru sana, mtaa mzima unajua wewe ni tajiri, lakini nashukuru sana una moyo wa kutusaidia mtaa wetu.
Naelewa, naelewa. Umesikia sasa? Ningeweza kukusaidia ila hii gari kidogo ina changamoto na hapa nataka nitoke nayo niende service. Oh, na gari nyingine ile ya pale nyumbani nafikiri kuna matumizi kidogo. Samahani dadangu, dakika moja.
Nachoka.
Kwa hiyo
God have mercy upon us.
labda nipatie namba yako
Nashukuru sana.
nikutumie chochote hapa.
Nashukuru sana.
Bana, shida hizi tunazo.
Wewe utanitumia shilingi ngapi?
Nitakuwekea hapo 550,000.
Mungu akuendelee kukuweka tajiri.
Sawa.
Wewe ndo bosi mtaa huu, yani hamna mtu ambaye hajui.
Tuko sawa. Wewe si ndo unakuaga na wale madogo mnacheza mpira pale?
Yaani wewe ulisema unatusupport timu yetu, umesema umeweka balance ya kama milioni 5 kwa ajili ya kununua vifaa vya timu.
Ah, maombi nilipata. Mafu msio mnapeleka zile barua ofisi ya kule Kimara.
Tupeleke ile ya Masaki au ile ya kule nani Mikocheni.
Ah, Masaki pia sikai sana. Peleka kule Kigamboni. Kigamboni mna mtu kule?
Bosi, unataka una maofisi mengi.
Naomba muwe mnapeleka ofisi ya Mwananyamala pale.
Basi mimi nashukuru mimi nitafikisha ujumbe kwenye timu yetu.
Haya, tuko sawa.
Nashukuru sana.
Basi karibu.
Samahani kukuchelewesha.
Kuwa sawa mdogo wangu, changamoto za kwetu binadamu. Sasa madam, naomba namba yako. Sasa hivi nina haraka kidogo, tutawasiliana.
Kesi ishakuwa ngumu.
Sawa.
Ah, aya basi sogea kidogo nichukue hapa kwenye gari.
Dula! Dula njoo bwana. Njoo bwana. Madam kumbe. Madam nani yake bwana.
Ni gari lake kumbe. Tumestukiwa.
Madam bana tupe Nancy lift tunaenda huku juu.
Basi tuomba lift. Pande huku au mbele.
Blaza, mambo vipi?
Ah, poa poa, ishi vipi?
Ah, kama kawaida na abiria wangu watatu hapa wanaenda Mbeya blaza.
Ah, vipi hela umechukua?
Ah, hela nauli zao sijachukua bado, wanazo wenyewe. Taniangalizia posho tu mla.
Ah. Ah, poa poa, mbe ingie ndani, ingie ndani, ingie ndani mwana.
Ah, poa blaza, wewe ndio kishoka.
Nifungie, nifungie. Nani?
Ruke vizuri.
Mpakia besha la nguo.
Yote nishapakia.
Sawa. Haya.
Nimetembea umbali mrefu, nataka tuweke mafuta kidogo hapa. Kwa hiyo ombeni hela nauli zenu hapa kwa 50 50.
Alisema 40,000.
Ah, 50 50. Eh, na huko nyuma. Sawa sawa. Nashuka Uyole. Ah, sasa siwezi kusimama kokote kwa sasa hivi, kwa hiyo chimbeni dawa kabisa.
Naam.
Nasema siwezi kusimama kokote baada ya hapa, kwa hiyo chimbeni dawa.
Haya.
Chimbeni dawa.
Begi.
Begi weka tu hapo.
Ah, shukeni tu wote. Chimbe
Mbone,
Why you always me?
Mbone, mbone, mbone.
Jesus. My Lord, I wonder. Eh? I wonder.
Yaani bro, samani, kuna gari hujaliona limetushusha hapa tukaenda kukojoa.
Mpuzi nini wewe? Sipo gari moja. Tumepanda mimi na gari moja.
Safi, umeona sasa? Ni rahisi tu, yani kama hivyo unatulia, unaangalia shaba yako, unapiga, yani rahisi tu, simple.
Hata sikutegemea. Kwa kumbe ukilenga tu kitu kinaanguka.
Mimi sinakwambia mke wangu, yani ni rahisi. Sasa hivi akapiga mwenyewe, sikushikii wala sikuongozi. Kama hivyo tu, wewe tulia, angalia shaba yako, piga. Rahisi tu.
Au nishikie?
Unapiga mwenyewe. Kwa hiyo angalia, hakikisha tu umeangalia vizuri shaba yako, lenga.
Sawa.
Lakini punde si punde.
Usimwamini sana mwanamke ambaye sio ndugu yako.
Fatuma ni nani?
Kumekucha, kumekucha.
Fatuma ni nani?
Leo kazi ipo.
Naomba uniambie yule niliyekuta meseji zake kwenye simu zako umemsave Fatuma ni nani?
God have mercy upon us.
Husemi eh?
Oya. Njoo brother.
Eh?
Njoo.
Mbona niita kama kuna ugomvi?
We njoo hapa. Oya, ujue brother, mimi muda mrefu na kuheshimu, ila vitu unavyofanya au kama ujue.
Kuna nini tena?
Wewe wa kutoka kwenda kumtongoza mwanamke wangu mimi?
Astaghfirullah. Mimi huyo?
Mimi mamkali kaniambia kila kitu. Wewe unamtongoza, unamsumbua. Hiyo au kama brother? Eh?
Siwezi kufanya kitu kama hicho Stani.
Alafu unavyoongoza umeona unaleta dharau. Wewe mimi dharau ndio kitu sipendi. Yaani unakuwa kama kolo, kama fakula wa mwisho wewe. Yaani unafanya wewe unafanyaje?
Acha ujinga Stani. Acha ujinga. Huwezi kuniletea dharau kama hizo mimi. Pumbavu nini? Nini? Nini?
Brother. Umenipiga huko.
Eh, nimekulamba hapo.
Okay, nipige na huko.
Eh?
Nipige na huko.
Nimekupiga huku nikupiga na huku.
Nipige na huko. Wewe tulia. Tulia sasa ujinga. Kofi lako linauma mpuzi.
Unajikuta Yesu.
Una kofi chungu.